Naam, kama tulivyosikia kwamba kuna tukio ambalo lilitokea maeneo fulani ya Nyambiti, na sisi kama wanahabari pia jukumu letu ni kufuatilia pia kuona kitu gani ambacho kilitokea na vitu vingine vingi ambavyo vilitokea kwenye tukio hili. Sasa tumetembelea kwenye familia ambayo kijana huyu alikuwa anaishi, alikuwa anaitwa Denis Mathias Peter, ambaye tumeshuhudia pia tukio lake ambalo lilitokea, ambalo lilinyanyua pia hisia za Watanzania wengi, walitaka kujua nini chanzo, nini tatizo. Tumeamua kufika hapa pia tutazungumza na baadhi ya ndugu ambao watatueleza kwa kifupi marehemu alikuwa anaishije, lakini pia nini kilitokea mpaka umauti unamkuta ndugu yetu Denis. Tukumbuke kwamba Denis alizaliwa mwaka 2000 na tukio la umauti lilimkuta tarehe 14 ambayo ilikuwa ni usiku tarehe 14 kuamkia tarehe 15. Sasa Denis amefariki akiwa na miaka 21, lakini kitu ambacho kimeibua hisia za Watanzania wengi ni kwamba inasemekana kwamba Denis ameuawa, sio kwamba amefariki kwa vifo vya kawaida ambavyo sisi tunavifahamu. Sasa hapa niko na babake mkubwa, yeye anaweza akatupa pengine mawili matatu kuhusiana na tukio zima lilivyokuwa, walipokea taarifa akiwa wapi, lakini atatueleza pia alikuwa anamfahamu vipi Denis pamoja na maisha yake kwa ujumla.
Mimi naitwa John Makigo Ngamba, ni mkubwa wake na baba wa Denis ambaye ni marehemu. Tukio hili bwana, mimi taarifa niliyoipata ni kwenye saa 11 kasoro, ambayo ni siku ya tarehe 15, siku ya Jumamosi, baada ya mdogo wangu kunipigia simu kuniambia, bwana fulani, bwana huku hayupo duniani. Kwa lipi? Ndo na mimi nimepigiwa simu na mtu kwamba niende hospitali mara moja nikahakiki, kwa sababu ule mwili umekosa mwenye nayo. Basi kweli dogo alichomoka kama alivyonieleza, baadaye akakuta kweli ni yeye. Baadaye ndio nikanipigia simu, mimi nikaamka kwenda mpaka pale tena na bwana mdogo, nikakuta kweli ni bwana Denis ndio amefanyaje, amefariki. Lakini kitendo nilichokiona mimi, tukafika pale tukamuona daktari, daktari akasema bwana, huyu mwili tulikuwa tumeshaandaa kwenda mochwari ili kesho nani wakaweze kumhifadhi manifa, kwa sababu hatujui. Tukamuuliza na nani aliyemleta? Akasema mimi nililetewa bwana hapa na mwenyekiti. Na mwenyekiti ni Wanyambiti, ambaye nikamuuliza mbona huyu mwenyekiti wa kwetu anaumwa hayuko hapa? Akasema mimi hii polisi nimeletewa na mwenyekiti, na huyu mgonjwa nimempata kutoka kwa mwenyekiti baada ya kuwa amekuja na PF3 kutoka polisi. Okay, sikuwa na mahojiano mengi kwa sababu tayari limeshatendeka. Wakatusaidia pale usafiri wao wa ambulance, tukabeba mpaka Sekou Toure tukamuhifadhi. Baada ya hapo kutoka Sekou Toure sisi kurudi nyumbani, kaonekana kwamba kesho yake ilikuwa ni Jumapili, hatukufuatilia chochote, ila tulichokifanya tulienda hospitali tena kumwangalia na kuweza kuchoma sindano. Wakasema bwana, tayari mtu wenu yuko sahihi tu, haina shida, mpaka siku ya mwisho mtakaporudi hapa ndio tutakuja. Tuna dawa siku hizi ambazo zinachomwa siku hiyo hiyo mnapeleka. Sema okay, tukarudi Jumapili tulikaa, tayari msiba umeshaendelea. Jumatatu asubuhi tuliamka mimi na bwana mdogo mwingine ambaye ndio baba yake mdogo wa mzazi wake, tuondoka mpaka kituo cha polisi nani Kirumba, tukaenda na ile PF3, tukafika tukampa bwana mmoja maelekezo, akasema bwana, kumbe hii tumeshaipata, tumeshaenda mpaka hospitali tayari, sisi tuna mambo sasa ya kufanya tu, kama mnataka nini? Akasema sisi tunataka tukazike. Akasema ha. Alitukabidhi askari mwingine ambaye ni askari mpelelezi. Tulimaliza mambo yake pale, tukatoa maelekezo. Tulipomaliza kutoa maelezo, basi tukaondoka mpaka hospitali. Fika hospitali wakafanya mambo yao yote, wakamaliza, tukakabidhiwa mwili kuja kuzika. Na gari tukawa tumeshapata, kuna ndugu yetu ambaye naye yuko serikalini huko, akawa ameshatupatia usafiri wa Cruiser ya polisi, gari la polisi. Tulifika mpaka nyumbani tukamfikisha. Baada ya kuwa tumefika nyumbani, sasa kimila na desturi, sisi huwa mtu aliyekufa kwa aina hiyo bila kufia nyumbani wala bila kunane ugonjwa, akawa kwamba afanye nini, tumweke nje ya nyumba. Tukawa tumeshamtengenezea sehemu, tumeweka hapo hapo nyumbani nje. Baadaye kama dakika 10 tumeshamfikisha, kundi la vijana likawa limeshafika pale. Mimi sasa nikawa naongea na watu wengine, nikaitwa, bwana njoo nyuma huku, kuna kikao cha wanandugu wa familia zote mbili, kwa mama na kwa baba. Nilienda nikakuta watu wameshakuwa wengi, na hawa vijana tena kama ni ndugu, na hawa vijana wamefanya nini? Basi walinihoji kwamba tunataka tujue hatima ya huu mwili, kwa nini amekufa ndugu yetu, na kifo ni cha kupigwa na mwenyekiti. Nikasema sasa mimi kama mimi sina la kujibu kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tumeenda na yule mdogo wangu hayupo. Kwa kama angekuwepo ningeweza kueleza, ili hata kama kuna mengine nitakuwa nimesahau atanikumbusha. Mimi nikawa simeshanyamaza. Pale kukawa bado sasa kuna kishindikizo kinachosema kwamba bwana, sisi tunachotaka tujue hatima. Swali la pili mimi nikawauliza hivi, kati ya mimi na nyie, mimi ni baba mzazi, unanishurutisha nikupe hatima ya mtoto. Unajua sasa hivi nimetoka wapi? Hospitali. Ina maana sasa hivi swala hili liko chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo mambo yote yamo ndani ya karatasi hizi mnazoziona hizi. Kwa hiyo mimi najua ni wapi tumeachana na askari, nini cha kufanya. Sisi tunachoanza sasa hivi tuna jambo moja la kustiri mwili. Asema hapana, haiwezekani. Sasa sisi hatima yetu tunayotaka na ili tulizike, tunachukua huu mwili tunaupeleka kwa mwenyekiti wa Nyambiti, sehemu ambayo kwamba wanasema ndio aliyesema kwamba wamefanyaje, wamempiga. Nikauliza swali hivi, kipindi mnachodai kwamba mwenyekiti, mimi sikumkuta mwenyekiti, sikumkuta nani, mimi nilichokuta nimekwenda kushuhudia maiti nikaikuta nikaichukua. Sasa mambo mengine ni serikali yako chini ya nini. Sasa hizo kulikuwa pale na kelele zikawa nyingi, vijana wakunielewa. Basi kaonekana mimi nikamwambia bana, sasa nyinyi kwa vile kama ndio mnataka kuwa wenye waamuzi juu ya hili, wewe huwezi kunihoji mimi kwamba juu ya huu mwili ni nani tena hatima yake. Hatima yake mimi najua nini, nitafanya nini. Vijana walichachamaa. Sasa kwa vile imekuwa usiku, tukashindana, kabidi tukala kwa heka heka, lakini kelele zilivyozidi na kutaka kubeba mwili, tulipigia kituo cha polisi. Askari walikuja tena mara ya pili. Bwana, tafuriki ni nini? Vijana wakadai tunataka tujue tena. Askari aliwashauri, aliwaambia hivi, kati ya nyie na huyu mzazi nani mwenye machungu? Sasa nataka kuwatahadharisha au kuwashauri hili swala. Mimi ndiye nilikuwa msimamizi wa jarada na mpaka hivi sasa hivi. Sasa nachokisema, wamekuja, tumefanya process zote kama askari. Kwa kinachoendelea hapa ni kusubiri wastiri masuala mengine, serikali au askari ndio wanaojua kufanya kazi gani. Majibu mtayapata, haya hayaendani tu mnavyotaka nyie. Na pili, mnavyomng'ang'ania mzee kwamba awape mwili wa marehemu mpeleke kwa mwenyekiti, mwenyekiti ameshakimbia. Kama ni mwenyekiti kweli, kuna nani aliyemwona mwenyekiti anampiga hapa? Kaonekana kwamba ni hamna. Sisi tumeshasikia. Okay, mmeshasikia. Sasa mnapompelekea mwenyekiti hayupo, huu mwili mnaupeleka ukafanye nini pale? Akaambia jamani, naomba mheshimu kwamba hii ni maiti na imeshapata wazazi wake, hebu waache wamstiri nyinyi hiyo kazi. Kwanza kabisa hamna kibali cha kutangaza ya kuchukua maiti kutembea naye barabarani au kufanya maandamano na maiti. Kama mnataka mfanye process zingine za kutaka haki mnayoitaka nyie, lakini haki inayotakiwa ni kwamba huyu mzee, hizi karatasi mnazoziona sisi ndo tunajua pa kufanya. Okay. Wakawa kama vile mmeelewa, ila mwenye kutaka kwamba atakaloona kwamba linamfaa afanye, ila mkumbuke kwamba huyu maiti ana haki zake zote na zitatendeka na serikali sio njinga. Askari wale waliondoka. Walivyoondoka, haya tukaendelea ile usiku tukalala. Asubuhi Wakaamka wale vijana, tunataka sisi tujue hatima ya huyu mtu. Mzee, sisi tulisema kama ulivyotujibu, ulitujibu vibaya sana. Sisi sio, hatuna haki na huyu, huyu ni kijana mwenzetu na nini, tuko tumekaa hapo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchimba kaburi wala mkamzike wenyewe hapo na hapa, hapo na hapo, labda utupe laki ndio tukafanyeje, tukachimba. Kaambia laki mimi siwezi kutoa, hii ni haki yangu mimi. Kama umeona kwamba sijatendea haki, mimi ndio najua na machungu ndio nayo, sio wewe. Basi hapo tulivutana, ndugu zangu baadhi wakasema, lakini kwa nini hili jambo lifanye hivi? Basi si mnataka tu laki mkanya, basi tuchange change, toa 10,000. Kaambia mimi siwezi kutoa hela hata shilingi, hii ni haki yangu mimi, na nzengo umealikwa kwa sababu ya kustiri mtu. Kuna tatizo gani nitoe laki ndio akachimbe? Kama ni kijana kweli alikuwa anampenda ni mwenzao, na kwa nini tumtese? Vijana walivyokataa, tukaambizana wana ndugu kwamba hivi siri tatizo ni la kwetu, kwa nini tusiende kuchimba? Tukachukua majembe, kamati ya mafi ikatupa majembe, tukaenda kuchimba. Tulivyoondoka pale nyumbani, tukamwacha ambaye ni babu yake na wanawake tu, tukachomoka tukaenda sisi kuchimba. Kidogo mzee akanipigia simu, bwana, wanabeba mwili. Kaambia mzee, unajua sikio la kufa halisikii dawa, acha wabebe, watakuumiza uking'ang'ana nao, wale ni watu wengi, acha wafanye wanaofanyaje wanaloweza. Walibeba mwili, kaondokana, wakaenda mpaka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, akaenda akaitelekeza hapo. Baadaye maskari wakati tumeshawapigia simu, wakaja wakachukua mwili wakaenda nao tena kituoni. Baadaye wakati sasa sisi tunatoka kuchimba, wakasema hapo mmejidanganya, tunaenda kufukia. Wakili wakateremka mpaka Malaloni, wakaenda kafukia kaburi. Baadaye wakarudi wengine wakabaki, wakasema hakuna mtu wa kuwasha jiko hapa. Jana watu walishinda njaa mpaka ile saa 1 ndio watu walikula. Wamegoma, wamegoma. Akasema sisi hatuna vita na nyie, la kufanya hii mfano wa pole. Nikamwambia wanawake, acheni kupika ndugu zangu tu. Hawa ni watu wameamua. Kama walikuwa na haki na Denis wasingekuwa na nyinyi pia wanaendelea kumtesa. Tulikaa, baadaye askari wakatupigia simu, bwana, tunachotaka huko sasa amani ni ndogo na sisi hatutasumbuka zaidi. Kaburi mmemaliza kuchimba tie, lakini wameshalifukia. Sema nyie teremkeni na vifaa mpaka Mararoni, tunakuja kuzika na matatizo na nani na majishi yatafanyika na taratibu zote. Nikawatangazia wananchi, tukateremka Malaloni, tukakuta kweli wamefukia. Sasa wanadai bwana, sisi hapa mtu hazikwi. Ambia sisi sawa, na sisi tumekuja kuangalia kama maiti itakuja mkatae kuzika, haina shida, tutawaachia. Kwa sababu sasa wanataka vita na sisi ni wachache, tena mtu umeshafia, huna nguvu ya kuweza kupiga, huna silaha, huwezi kujua wao wana nini. Tulikaa pale kidogo, askari akasema tunakuja, tunakuja na mwili. Wakafika kweli maskari, wakafika wakateremsha mwili wa marehemu. Kaambia wananchi, tunataka sasa mzike na mazishi yafanyike kama mtu mwingine anavyoweza kufanyiwa. Ilifanywa ibada, waliaga bibi, mama na dada yake, kwa sababu ule mwili jinsi ya kutangatangishwa umeshakuwa tayari, umeshafanyaje, umeshaharibika, unatoa damu nini, pameshaanza kutoa na harufu. Tukafunika. Tulivyomaliza kuzika, maaskari wakasema, bwana, hili tumelimaliza, hatutaki tena tusikie habari ya kwamba hapa kuna hiki wala kuna hiki. Serikali ndiyo inajua itafanya nini, hatima yake, majibu yatafanyaje. Tukaambia nendeni mkaendelee na mambo yenu kule kijijini na nini nyumbani. Tulirudi wananchi wote mpaka nyumbani, tukafika majiko ndio yamezima hivyo. Basi tukawa tumeshaambia bwana, basi ndio tukaanza kuandaa chakula tukala, tukamaliza jinsi hivyo, tukawa tumeshahitimisha jinsi marehemu alivyoweza. Mimi nilichokiona walichokuwa wanadai kwamba tuchukue mwili tuende pale, mwenyekiti akatuambie kwa nini amemuua na matatizo gani. Chanzo cha Denis kufariki kama nilivyoambia awali kwamba sisi tulipewa taarifa kwenye ile saa 10, lakini Denis toka asubuhi yake ya tarehe 14 ilikuwa ni sikukuu ya Idi, alikuwa hapa hapa nyumbani, na baadaye Akawa ameshaandaa chakula akala akamaliza, wako akaenda kutembea kama vijana wengine, katoka kaenda kutembea Nyambiti. Tulishangaa ile tunaambiwa sisi Denis kafa. Kwa hiyo hakuugua chochote wala nini. Na kweli na mimi nilivyomuona, pamoja na kwamba si kwamba namna gani nilichomuona mimi, majirani niliyomuona nayo. Kichwani hapa amepigwa nundu, ubavuni sehemu ya mbavu mkono wa kushoto huu moja amepigwa. Ndicho naona ndio kilichompelekea mwanangu kuweza kufariki. Mimi ule ni mtaa jirani. Sisi tunaishi Buzuruga kaskazini, wao wanaishi mtaa wa Nyambiti. Unayoyaambiwa bwana kuna hili pale, si unasikia hujaona. Na ni kweli watu wanasema bwana huyu mwenyekiti mbona anapiga sana, bwana anapiga sana, kuna siku ataua. Sasa hayo ni ya kusikia, mimi kwa sijashuhudia siku moja kwamba wanapiga. Unaona? Sasa hili lilipokuja kujitokeza sasa, kwa sababu labda vijana walikuwa wanaendaga huko wanafanya nini, labda walikuwa wameshashuhudia, wewe sikuweze kujua zaidi, kwa sababu mimi sio mtaa wangu. Ule mtaa wangu naujua, kijana wangu alikuwa hana hapa na hapa, alikuwa anafanya biashara ya uchinga na kwenda na kuchukua nguo kwa baba mdogo wake, anaenda anauza, anarudisha hela, anakuja nyumbani. Maisha yake tangu kumaliza shule hajaenda kutembea nje na huu mkoa, labda kujifunza uhuni sijui wapi. Hajaweza kuwa na tuma zinazohisi kwamba labda huyu ni mwizi au ni nini. Nilikuwa sijawahi kuona. Akiamka ni asubuhi, naenda kwenye uchinga wake anarudi. Mimi nilichokisikia siku ya mwisho ambayo kwamba bana rafiki anauza rafiki ulikuwa na nani? Mimi ninapojua rafiki yake ni bwana mmoja ambaye ni kijana wa jirani tu hapo, ndio alikuwa kampani yake, na kampani yake na yule kijana alikuwa na shughuli zake, anaendesha bodaboda. Wakishaachana asubuhi watakutana jioni, wakati huyu ametoka huku na ametoka kwenye mihangaiko yake. Sijaona hata kwangu anakuja na watu zaidi ya watatu hata wangapi, hapana. Ni yeye na shughuli zake. Lakini kipindi hajaanza uchinga alikuwa na bwana mmoja anafanya kazi za kuona anachomelea, sio anafanya nini, hilo akaona haikufaa, ndio akaendelea kunani. Yule bwana mimi sikutaka kumfuatilia wanaenda kufanya nini kule, kuchoma kweli au namna gani, lakini kwa sababu alikuwa ni hali wanani anapata kipato kama kibarua, okay. Lakini hakuwa na genge la kusema hili leo sijui amefanya fanya nini, hapana.
Okay.
Yaani huyo kijana ameanza kushiriki kwenda hata kwenye matatizo baada ya kuwa ameshaanza kujisikia kama miaka kuanzia hata miaka 17 alikuwa anaenda, kwa sababu hapo nyumbani alikuwa aishi yeye na kaka yake, kaka yake kama ameshaondoka. Kwa hiyo ikaonekana kwamba habari ishapigwa msiba, lazima kuchimba, kufanya nini, kumaziki, kila nini, maendeleo kama barabara hizi ndi zetu ndio mbovu, ndio yeye ndio mwanaume pale, lazima ataacha shughuli zake, ataenda kwenye maendeleo. Leo kuna msiba, ataenda kuchimba, atazika, atamaliza. Na mpaka hata kwenye kilio chake, ndio maana hakukuwa na dalili kwenye nzengo kwamba ana tatizo, kwa sababu kwenye daftari ilikuwa sahihi mama yake aliyokuwa anatoa michango ya wananzengo, kwa sababu kila mji unatoa shilingi 500 500. Sasa sisi yule tulikuwa tujamuingiza kwenye daftari la kutoa mchango, yeye kwa mchango wake ni kuchimba, kufanya nini, mama yake anatoa 500. Ninavyosema huyo mwenyekiti, ndio maana hata vijana niwaambia mimi ninavyosema mchukue maiti mpeleke kwa mwenyekiti wa Nyambiti ndio kamuua, sio alimkamata huko. Sikumuona na pale na kwake mimi siwezi kuchukua mwili wangu peleka, sijui, simjui na sijamu na alimpeleka kufanya nini. Sasa nawezi hapa sasa atakuonekana. Mimi ninavyosikia kwamba hayupo, ndio maana mimi nikawa tayari kugoma kuchukua mwili wangu kutembeza, kwa sababu sina kibali kwanza. Ndio maana nikasema hapana, mwili wangu hauwezi kwenda kutembezwa. Serikali kwa vile iko kwenye mkondo wa sheria, wache fanya kazi zake.
Yaani hayupo kwa maana kwamba amesafiri, umepata taarifa
Wanavyodai kwamba katika mazungumzo ni kwamba ametoroka, hayupo. Tangu siku ya tukio amekimbia. Na ukweli ni kwamba toka yule daktari alivyosema kwamba bwana, hii nililetewa na nani, baada ya kuwa marehemu amekata kamba hakuonekana tena na yeye hakumuona tena daktari.